Sasa Nature is in the house leo na tunamsikiliza Nature kwa mara ya kwanza kwenye The Classic, na hii ni mara baada ya miaka yote mitano hii tulikuwa tunajaribu kumsaka Nature, lakini Nature unaambiwa mara leo, unaambiwa yuko wapi? Uko Ruvuma.
Upo Kigoma.
Unaambiwa leo Nature leo yuko Kigoma. Nature leo yuko huku. Yani Nature hapatikani kila wiki. Sasa Nature ana zaidi ya miaka 20 kwenye game, atatuambia leo ni miaka mingapi exactly, lakini bado ameendelea kupata hizi shows, na hili ni jambo ambalo tunalitarajia na tunalipenda kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale artist wetu bora wa muda wote. Kuna poll nimekuwekea hapo, nimekuwekea options nne, utuambie unataka ama unamtambua Nature kama ni nani. Namba 1, msanii bora wa muda wote wa rap na Bongo Flava Tanzania. 2, msanii mwenye ushawishi zaidi kupata kutokea Tanzania. 3, top 10 of all time. Ya 4 ni greatest of all time, yani msanii bora wa muda wote katika vitu vyote, yani hivyo Bongo Flava, iwe rap iwe nini, kwa sababu Nature amefanya mpaka reggae. So unachagua ipi hapo? Tutakuja kuiangalia hiyo poll katika poll ambayo tumeweka hapo EFM Tanzania. Nature, mambo vipi?
Isa gangale.
Sir Nature, karibu sana kwenye The Classic mzee wetu.
Kama kalambwanda. Nashukuru sana. Yani nashukuru vizuri tu hii condenser mzee na usinichukulie poa.
Nisogelee kidogo mic.
Hii condenser mzee baba.
Mwambie wewe
Hapa kuna ubwabwa na mapokopoko na majani.
na manjali hewa.
Hii inagonga tu mzee baba. Ile ya kwanza ya dola simekushinda ile. Ya dola imekushinda, umekuja kwa dola. Sasa ujue kabisa wa MC ni shigidi.
Yani yeye kwake imemshinda, alafu yeye kwake imemshinda afu anakuletea mambo hayo.
Ni kisigidi. Unaona bwana, wakati mimi hapa na nini live bila chenga urekebisha tena.
Bana Nature, hii swala la show hizi kwanza tuanzie hapa.
Yes sir.
How many shows kwa mwaka unakisia unapiga kwa mwaka yani? Roughly yani show za mwaka kwa mwaka.
Kuna unajua games zinaweza zina change.
Yeah.
Somehow unaweza kuta tulishazoeaga si mafiesta nini nini.
Yeah.
Afu imekuja kama imepotea fulani hivi, zikaja tena sekta zingine. Lakini kwa show mimi nafanya tu kusema kweli. Nafanya kwa sababu gani? Nimejitangaza muda mrefu.
Yeah, kweli.
Yaani toka enzi za tempo utachomoka. Yaani mimi kama ni mjukuu wakina Bob Marley, labda wakina nani Marehemu Gurumo. Yaani ndio katika hiyo system. Kwa hiyo yani imebaki vizazi kwa vizazi mpaka wajukuu wanakuwa wanaweza kwa sababu wanasikiliza tu hata ufanyeje. Unaona, japokuwa wasanii wengi sasa hivi wako wengi. Sawa, kwa sababu ni wadogo wadogo na ndo muda wao sasa wa digitality. Lakini sasa ukiingia in deep ni kama mi babu.
Well, of course we babu.
Achana, si mimi sio Inspector Luna. Japokuwa ndugu yangu mimi.
Babu kiumri ya.
Yani
Sio kijina lile, au sio?
kikijina mimi babu kweli. Sasa hivi amepiga vitu vingi sana babu.
Okay.
Popote pale kambi.
Yeah.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa nataka yani roughly unaweza 100 zinafika kwa mwaka shows unazopiga? Yani Tanzania nzima 150 kwa mwaka.
Mimi nasemaje kuhusu show mimi nafanya tu.
Huzikumbuki yani idadi.
Hata sina muda, mimi nachukua mchele kwa chapati kongolo. Nachukua mchele kwa chapati kongolo, kachumbari.
Zinajijua zenyewe idadi, sio?
Utoto si unapiga tu show, si mradi upate mchele koka. Unafikiri mimi sasa hivi nitaanza kushindana na watoto wakati najua? Watu wenyewe wananijua kabisa. Sasa mimi nimetengeneza barabara, ni shida tena.
Kweli. Kweli. Sasa itabidi tukae na manager tu Rich One awe anatuandikia, kwa sababu inawezekana ikawa ni rekodi ambayo sisi tunaichukulia poa.
Sina muda.
Unajua kwa mfano 50 Cent mwaka 2023, kuanzia 2022 ile ilikuwa mwishoni mpaka 2023 alikuwa na tour yake. Alifanya shows jumla 110 akizunguka dunia. Kwa sasa ile ni moja kati ya records ambazo zipo kwenye rap na nini. Kwa hiyo inawezekana ikawa mzee wetu nao unatuwekea hizi record lakini hatuzihesabu, na tukawaambia watu kwamba bana pengine Nature alizunguka Tanzania mwaka fulani akapiga maybe show 200. Ikawa ni rekodi, kwa sababu kadri siku tunavyoenda mbele tunakuwa tunazihitaji sana hizi.
Sasa ni kweli zinahitajika, lakini mchele wenyewe unaenda kutoa YouTube, unaenda kuchukua watu wengine.
No, tunazungumzia za kuandikwa.
Sio za kuweka, yes, za kuandika.
Rekodi za kuandika. Of course hata hiyo mimi nikipata muda wangu nikitulia, tukimaliza na nini Gandagalo, naweza naandika.
Basi tufanye hiyo. Hiyo itakuwa vizuri yani.
Hiyo imepita hiyo. Ishapita sio yangu.
Sawa sawa. Sasa Nature bwana leo yuko nasi hapa na kama kawaida tunahesabu miaka mingapi ya game Nature? Exactly ile ambayo pie game imeanza 25 20.
Sasa hilo swali inabidi ujiulize wewe. Kwa sababu gani? Kama mimi nimeanza muziki niko shule ya msingi darasa la 7 sijui. Mimi nimeanza 92 ujue.
Darasa 7 ni 92, okay?
92 sasa hesabu mwenyewe. Lakini ile kujulikana kabisa nani kiukweli kweli. Hiyo mkoma 2004 2003.
Kujulikana kiukweli ukweli 2004 2003.
Yeah. Kwa hiyo sasa hesabu mpaka leo.
Sasa hapo kuna 1980.
Mwaka wangu wa kuzaliwa huwa hapa. Yeah.
Sasa hapo kuna miaka ya aina mbili. Kuna mwaka ambao ulianza game na kuna ile official umejihesabia. Kwa hiyo kujihesabia official ndio umesema 2003 hapo 2004.
Ndio.
Lakini ndio albamu ya kwanza Jinsi Kijana.
Albamu ya kwanza Jinsi Kijana. Mimi kama mimi sasa.
Yes.
Achana na ile kuimba nyimbo na za future.
Sasa ndo nataka turudi kule.
Ndio zilianza future.
Tunataka turudi kule kwa sababu nayo hapa moja. Ya kwanza kabisa Mabaga Fresh Mtulize, right?
No.
Ilikuwa ipi ya kwanza?
Ilianza Joint Mob.
Joint Mob, mtani jirani.
Kwanza sio Joint Mob.
Manduli.
Tulianza na nani?
Manduli.
Sio Mtulize.
Manduli.
Sio Manduli.
Yeah.
Ilianza na nani? FSG.
Wimbi la chama.
Matatizo umaskini. Chanzo cha nguo kupwaya kufunga na pini.
Kufunga na pini.
Ndio nyimbo ya kwa.
Ile ndio ya kwanza kuweka verse.
Ndio ya kwanza hiyo watu hawajui.
Ni ile remix ama ile original?
Original.
Original.
Ile original.
Ile kwa Enrico.
Aha. Ile ilirekodiwa kwa Enrico. Mwaka 99 2000.
Atanisaidia ndugu yangu muda mrefu bwana.
97? Okay, tuanzie hapo sasa 97. Kama ni 97, leo tunahesabu hii ni 2025.
Yeah.
5.
Kwa hiyo hapo ni miaka 28.
28, yeah, of course.
Au sio?
Yeah.
28.
Sawa. Bwana, miaka 28 kwa Nature. So unajua utaratibu wetu, eh?
Yeah, of course.
Give it up kwa Nature. Yeah. Piga makofi. Miaka 28 sio mchezo mwanangu, au sio bwana? Mtu kashaoa kama binti, kashaolewa, ana familia na nini.
Familia tayari.
Miaka 28 sio mchezo. Hongera sana mzee wangu.
Thank you my brother.
Nimependa. Sawa. So ladies and gentlemen, when we get back up, tutaanza na hiyo ngoma ambayo alisema. Bahati nzuri bana, hii ninayo. Kama ulikuwa hujui mimi ninayo. Wewe unayo? Nature anacheka, mimi ninayo. So tutaanza na hii ngoma tutaisikiliza.
Ukitaka umeipata, unaenda kwa Enrico tu.
Tutaenda kwa Enrico.
Anachukua yeye maneno nini?
Wewe huna akili.
Kipindi kile ambacho tunarekodi madude ya nani yale? Matepu ya hivi yale ya kuzunguka. Si unampata tu Enrico wewe. Uzuri uko hai, ndugu wetu.
Sasa basi atuende hata kwa Enrico. Bahati nzuri ninazo zote mbili, na ile ya kwanza na remix zote.
Yeah.
Kwa hiyo tutasikiliza hapa tukirudi, alafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Tuko na Nature hapa. Make sure unatembelea akaunti zetu za EFM Tanzania na TV Tanzania. Drop your comment na swali lako hapo, tukirudi tutayasoma pia. Kwa nini mmeirudia, kwa nini mlirudia zaidi ya mara mbili? Because
Yeah, kwa sababu tumerudia mara mbili kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa production unajua zimebadilika kadri siku zinavyozidi kwenda.
ni kweli.
Zamani ilikuwa production ilikuwa mpaka uende kwa Master J. Sawa, uanze kwa nani, kwa nini? Kwa Bonlove, Mawingu kwanza, anza kwanza pale, alafu kuna Enrico.
Kwa Boni.
Lakini sasa Soundcrafters. Lakini sasa shida iliyokuwepo ni kwamba quality zilikuwa bado ziko chini.
Soundcrafters.
Sasa hivi digital. Sasa digital kaja nayo nani ya majani. Kwa hiyo ndo zote zile tatu, ya kwanza kafanya nani?
Yeah.
Kafanya Enrico, alafu mbili kafanya P-Funk.
Enrico.
Yaani P-Funk amekuja na studio ya kwanza. Baada ya studio ya kwanza ikawa inashindana na Master J.
Yeah.
Lakini bado yeye alikopo vile vifaa vyake alivyoenda kununua kule kwa sababu kasomea muziki.
Yeah.
Vifaa vyake vinaenda kwa kisasa kisasa hivi. Na hata ukiangalia ratio yake iko tofauti. Ushanielewa?
Yeah.
Yaani jinsi ilivyo ilikuwa tofauti tu.
Yeah, sawa sawa.
Kwa majani huko kulikuwa kuna nani, kuna power fulani ambayo anaifanya majani.
Kwa sababu sound engineer, Majani ma sound engineer. Alikuwa anajua jinsi ya kumix. Akimix na mix kweli. Yaani nyimbo anayoifanya yeye ya miaka na miaka.
Mixing zake. Of course mpaka leo
Ndio tofauti kwa hiyo hata ya kwanza hatujateseka na Dolo na mwanangu Dolo. Tulipenya na hii mara ya pili mpaka tuko leo. Yaani Majani ni original, sio fake mzee.
Ah, kabisa. Hilo nakubaliana nawe kabisa.
Yes sir.
Yeah. E bana, sawa. Wimbi la Njaa ni wimbo ambao tumetoka kusikiliza hapa na unatukumbushia safari ya miaka 28 ya Sir Nature, Juma Nature, au vipi kwenye game. Sasa Nature, hebu tuje kwenye majina, right?
Yeah. Yeah.
Kuchagua Juma Nature. Unajua moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa hata mimi kipindi kile vilikuwa vinanikoroga wakati ule, kuna kitu sijui niseme wazungu wanakiita coincidence, eh? Wakati umetoka tunaanza kumsikia bana, huyu jamaa anaitwa Juma Nature.
Yeah.
Kule Marekani kulikuwa kuna rapper naye anaitwa Nature, lakini yani alikuwa anaitwa tu Nature. Alikuwa kwenye kundi linaitwa The Fam na Mjomba Nasi. Sasa swala likawa kwamba kwa sababu time haikuwa imepishana sana, yani wewe tayari upo, wewe tayari umeexist na yeye yupo, lakini kwa sababu probably inawezekana ikawa labda pengine mmoja wenu alitangulia, lakini kwa sababu ile kipindi kile tofauti na sasa hivi kwamba kuna sijui mitandao na nini, yani unaweza ukawa ufahamu, lakini swali lilikuja tukasema labda Nature aliwahi kuwa inspired, yani kumpenda huyo jamaa na hilo Nature, kwa sababu jamaa alikuwa anajiita tu Nature na sasa hivi ni mtu mzima, ukimwangalia yule Nature mwenye bado yupo hai. Yeah. Akasema okay, why Nature yeye alichagua Juma Nature kwa wakati ule, ama Nature yenyewe ilikujaje kwa kuwa inspired na huyu jamaa, ama hii ya kwako ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani kwa haraka haraka nature inaeleweka. Nature si asili.
Asili, yeah.
Sasa wakati albamu yangu ya kwanza ya Mimi Chanzo ile, niko kwa Majani.
Yeah.
Majani atasema sasa utajiita nani? Mimi utajiita nani? Mimi nikamwambia wewe naitwa Juma Nature. Sasa yeye kipindi kile Kiswahili kidogo kilikuwa kinamshinda.
Yeah.
Akasema wewe ni human nature au Juma Nature?
Ah. Okay.
Tulianzia hapo.
Okay, human nature, sure.
Kwa hiyo mimi ni Juma Nature.
Okay.
Nature najua maana yake, si nimesoma geography, najua asili sijui nini nini.
Yeah, sure.
Hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimwambia mimi naitwa Juma Nature. Ile Kasim niliacha nickname.
Ah.
Nilitumia jina langu la kwanza Juma. Naturally ni halisi. Maana yake ni nini? Kila ninachokifanya kimetoka moyoni. Sio kwamba eti mtu kanizingua. Kwanza sijapewa na raia jina la Nature. Imetoka tu wenyewe kwa sababu nimesoma ya shule. Naturally, natural. Nature inajulikana kama nature ni nini maana yake?
Okay.
Juma Nature.
Okay.
Hii kibla hii imekuja baadaye.
Kibla, yeah. Kibla ilikuja baadaye.
Yani mashabiki sasa. Afu msitu wa vina ni mashabiki.
Mashabiki pia. Nani alileta jina la Saa?
Saa ni mimi mwenyewe kwa sababu nimetoka scout. Mimi nimesoma scout. Mwanzilishi wa scout anaitwa Sir Robert Stephenson Smith Baden Powell. Mimi nimesoma, nimefika chuo cha senior, nimesoma. Yaani najua kuingia scout nimesoma yani.
Okay.
Ushanielewa? Mwanzilishi wake alikuwa na Sir Robert Stephenson Smith Baden Powell kutoka Nyeri, Kenya. Lakini chama cha maskauti wa kiume kimeanzishwa mwaka 1907.
Okay.
Ushanielewa? Sasa mimi nimeelewa hivyo yani saa ni kitu kingine ambacho tofauti. Vyeo vyenyewe viko vichache duniani. Saa hii.
Cheo cha heshima.
Utasikia saa Baden Powell, BP, Sir Alex Ferguson.
Alex Ferguson.
Yaani viko vichache.
Yeah.
Ni ndo sawa sana natural. Ukisema msanii anaitwa Nature ina maana wachache. Sijui kama utasikia wapi sisi ile.
Mko wawili tu, si ndio huyo Nature huyo nakwambia, mko wawili tu. Kuna huyo
Ukiingia kwenye ukigoogle, ukiingia watu wametufuata. Wako kibao, kila mtu Nature.
Lakini sasa huyu sasa unajua ni kwa sababu huyu ni underground hip hop artist, ni underground eh? Mpaka leo ni underground. Kwa hiyo ukiandika Nature unakuja wewe, yeye mpaka umsake sana. Mimi nafikiri hata kwa sababu mimi mwenyewe ni kwa sababu namjua na namfuatilia. Mtoto kama
Yuko huyo namtaja wewe, yuko The Fame au yuko wapi?
eh? Yuko Brooklyn.
Si Marekani?
Yuko Brooklyn. Huyo hapa, ngoja, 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 ngoja. Mtu wenyewe ni yuko mzima, mtoto kama Rashidi, mtoto wa juzi hawezi kumsikia. Ngoja, ngoja tumsikie lao verse moja huyo hapa huyu. Msikia mzee mwenzangu, pacha mwenzio, pacha wako huyo. Naambia wanangu sio rapa kuchezea chezea hata hivyo Rashidi, sio kasikia Nature wako wawili, tuko na huyu na huyu. Sasa Nature wetu ni jina lake ni powerful.
Eh.
Kwa hiyo hata ukiingia Google na maana anakuja Juma Nature. Yule ni mpaka uandike Nature halafu weke jina la kundi lake The Farm mbele ndo anatokea.
Oh, yeah.
Ushaelewa mzee wangu eh? Tuachane na huyu bana, huyu
Let's up.
Tuachane naye.
tuachane naye, huyu anatupalizia muda. Sasa bana, Nature, nitacheza hii verse hapa na pengine inaweza ikawa ni moja kati ya verse zako muhimu zaidi kwenye historia.
Yeah.
Waisikia verse hiyo eh?
Yeah.
Kitambo hiyo.
Ah, hiyo sana.
Hasira nyingi sana.
Eh?
Yeah, sana.
Hii ni kama miaka 25 iliyopita. Sio 2000 ilirekodiwa hii ngoma.
Yeah, ni ya muda mrefu kwa sababu hiyo ni nyimbo ya nani ya Mabaga.
Ya Mabaga Fresh Air.
Yeah.
Yeah, sasa hebu unakumbuka namna ambavyo ilifanyika? Ina kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba ndio ilikuwa siku ambavyo vifaa vya Bongo Records ndio vinafungwa. Alafu akatokea Bonny Love, sio? Ndio ikatengenezwa hii beat.
Yeah.
Niko sawa eh? Unaikumbuka hiyo siku ilivyokuwa?
Yaani in short kwamba Bonny Love na P-Funk ni kitu kimoja. Yaani hao wamekuwa wote.
Okay.
Ila mkubwa nani? Mkubwa Bonny Love.
Bonny Love, yeah.
Yule hata umri umfikii. Isipokuwa wote wako katika system moja tu. Walikuwa wamekutana toka shule huko nini. So walikuwa wanakaa Masaki. Watoto wa kishua yani kwa kifupi.
Wakishua, of course, yeah.
So wakati P-Funk aliweka sana nani akili zake kwenye music kusema kweli.
Okay.
Na Dingi naye alikuwa kaingia katika entertainment. Masuala kama haya hapa, unaona?
Okay.
Na ndo watu wa kwanza kabisa kuwatoa Kwanza Unit nane nane nafahamu mimi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo.
Yeah, of course, yeah.
Wasoma shule. Mpaka imekuja mpaka kufikia hapo, P-Funk alikuwa karibu na nani na Kusaga. Yaani kwa Majani na kwa Kusaga ilikuwa ni hapa na hapa, sio nani ndo?
Yeah. Ilikuwa karibu sana.
Ni karibu tu, yani wapi panaitwa hapa?
Sebamaga.
Bamaga. Bamaga hapa nyumba inayofuatia, yani nyumba kina Majani hapa ya nani ni hapa.
Ya Bonny, okay.
Kwa hiyo kina Kusaga ndio amesababisha mapinduzi mengi sana katika music.
Of course, yeah. Bila shaka.
Mpaka sisi wote tumetoboa.
Sawa sawa.
Ikitokea hivyo. Yeah. Kwa hiyo kuhusiana uhusiano wa Majani na Bonny Love ni kawaida tu.
Okay.
Kwa sababu wote umetoka pamoja kama mimi na Dolo.
Of course, yeah.
Huyu mtu hawezi kushangaa mimi na Dolo kwa nini tuko karibu, mimi na Kayala tuko karibu, Tempa. Hawezi mtu kushangaa Lichiwani niko nayo. Kwa sababu tumetoka wote, yani tuna historia. Kwa hiyo hatushangai kitu hapa. Sijui muziki tutaushangaa, hatuwezi.
Okay.
Always the same.
Sawa sawa. Sasa
Ila turudi pale pale. Hii Mtulize.
Mtulize.
Wakati tumeenda na Mabaga, sio? Mimi nilikuwa na Majani kusema kweli muda mrefu.
Okay.
Bado Majani alikuwa juu mimi na Nitapenya vipi hajajua la tena. Lakini mimi wakati huo nishatoka, najua kwa sababu nishafanya nani ngoma nyingi sana featuring kabla sijahamia kwa Majani.
Yeah. Okay.
Ngoma nyingi sana nimefanya ni out, yaani sijakuwa nani Dolo shahidi.
Yeah. Ndio.
Lakini Majani ndio ilikuwa ndoto yangu mimi. Kwa sababu alikuwa anafanya perfect.
Aha. Ah, ni kweli.
Quality nzuri, muziki unasikika, hauna distortion.
Sahihi kabisa.
Na ni kweli, sio uongo. Sasa Majani na ule mchizi wote Mabaga tumeenda naye kufanya nani Mtulize. Ndio akamchukua Boni kwa sababu Boni ana sikio. Ana sikio, anajua huu muziki unazingua makelele. So kama sasa hivi unasikia chikili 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 chikili. Boda boda ndio unapiga makelele hata kuamka unashindwa. Ulikuwa ni sikio. Tunasikia kila unachoongea kama vile shilingi twaka hivi.
Yeah, kweli. Yeah.
Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo tulipo nani Majani alikuwepo.
Okay.
Ndio mimi naingia nani studio. Majani anafanya shughuli zake, afu akamwacha Boni studio.
Okay.
Sasa Boni anakwambia hebu imba, ndio kakigundua kipaji changu Boni.
Boni, okay. Ndo siku hiyo sasa inapigwa Mtulize.
Yeah.
Okay.
Akagundua mchana kwanza kidogo, kuchana kidogo tu, akamwambia Majani, hii mashine
Si umesikia mwenyewe ulivyopita humu, ulipita kwa hasira sana ya.
ni shida. Huyu jamaa huyu alirekodi.
Yeah.
Ikabidi ndo akagonga kama sikia za kwe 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 Boni Love.
Ndio Boni ya. Ndio alikuwa anataka hiyo connection. Kwa nini Boni Love alikuja akaipiga hiyo wakati yuko Bongo Records, wakati yeye tayari ametokea Mawingu.
Of course. Of course.
Okay.
Yeah. Ndo ngoma unaona mpaka leo hii ipo sawa. Ipo sawa.
Yeah, of course, yeah, Mtulize bonge la dude. Yeah. Okay. So Nature Mabaga Fresh Out.
Ila ile nani? Ile jinsi kijana ile. Ile imefanyika Bongo Records baada ya kutoka hiyo nani Mtulize. Baada ya Mtulize ndio inakuja nani tamasha kubwa la festival.
Ndio
Mimi ndo bado mdogo na nyuma pala rasta sina. Tunaenda kwa Master J kumix kwa sababu yeye alikuwa Majani alikuwa hawezi kumix.
Wakati inatoka jinsi kijana.
Yaani mimi inafanya mix leo leo, kesho ndio festival afu mimi na perform.
Bane.
Ndio mara ya kwanza natoboa.
Bane, okay.
Tukaenda kumix kwa nani kwa Master J. Master J alikuwa afanyaje? Hayupo.
Okay.
Alikuwa na shughuli zake zingine. Kwa hiyo kwa sababu wale marafiki kama mimi na Dolo, ina maana yeye alipewa funguo tu. Tumefika pale tumeingia ndani, kafungua mitambo Majani fasta fasta kwa Master J. Ndio ina jinsi kijana ndo ana mix pale pale. Kwa Master J Masaki.
Bane.
Hiyo ndio really story.
Okay, I say safi sana. Sasa ndo tulikuwa tunaitafuta hiyo kwamba connection ya Nature na Majani ilitokea wapi. Kumbe Mabaga walivyokuja, ulivyokiwasha pale, Boni akasema oya mtu huyo.
Yaani sasa tunaingia kwenye upande wa level. Sio kwamba eti njoo. Hii njoo ilikuwepo lakini sijapata nafasi ya kuingiza. Ushanielewa?
Yeah.
Nilikuwa nasubiria kwa sababu hapo unakaa msururu kwa kutoka hapa hata mpaka Mwenge.
Okay. Okay.
Watu kibao.
Huwezi kuingia hivi hivi kwa Majani. Hauwezi wewe nani? Hauwezi. Lakini sasa kutokana na connection ya pale nani ya Boni, yani Boni mwenyewe yani anakuwa anapenda sana watoto wa Temeke.
Of course.
Kwa sababu tuna mashairi yetu yani kivitu vyetu. Ndio hivyo yani ndio maana akasema dai bwana hao jamaa kiboko.
Yeah. Kulikuwa kuna manake hapo tulikuwa tunahitaji sana history kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba when Majani alivyotoka zake Ulaya, alivyofika, ndio hivyo Kiswahili chenyewe kilikuwa cha shida, alafu wakasema kwamba Nature alikuwa anatumia style ambayo ilikuwa inaleta slang ya Kiswahili. Maneno ya ndani kabisa ya Uswahilini, kwamba Majani alivutika vipi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo walau umeichambua hii kwamba ya umeichambua vizuri namna ambavyo Boni ya say shout out to Boni Love.
Nimechambua vizuri. Boni ndio alikuwa anajua sasa. Yeah.
And baada ya pale the process ya na Majani na kuanza kazi, namna ambavyo namna zile flows sasa, kwa sababu kwa mfano kwenye Mtulize kuna maneno mengi tunaweza tukayasikiliza hapa, ni wewe peke yake unaweza ukawa unajua maana yake.
Tulianza hapo tu.
Nikuthibitishie hiyo.
Ndio.
Hebu sikiliza hichi kipande hapa, kisikilize hichi, alafu unaweza ukatutafsiria. Hii ya kwanza.
Twaenda na vina, ushahidi hakuna.
Umesikia hiyo?
Makopo mofina kijijina, twaenda na vina, ushahidi.
Hilo neno
Maovu, maovu, maovu na.
ni maovu maovu na
Maovu, maovu na.
ambao ulikusudia nini?
Sasa kwani nikwambie kitu? Yaani kwanza nyimbo yenyewe kuisikiliza tu, ushakuwa mtulize.
Mtulizo.
Mashairi yetu sisi ya Temeke ni kitemeke temeke tu.
Of course.
Tunajua maana yetu sisi, tunajua wenyewe. Ukaambiwa maovu maovu na ushahidi hakuna. Nenda mwalimu, usiniletee stick. Yaani sisi tuna staili zetu zenyewe za Kiswahili.
Ah. So ulikuwa unamaanisha kwamba inapigwa maovu na ushahidi hakuna. Ah.
Ushandele.
Umeona sasa nakwambia kuna maneno mengine. Sawa, hii umetisha. Leo umetufungulia. Ah, sikiliza hii pia. Sikiliza hii hapa.
Nishazoea kufungwa, sema just take it easy.
Hilo nishazoea, alafu kuna nini kwa neno?
Nishazoea kufungwa, so man just take it easy.
Eh bana. Hii kumbe ni so man just.
Oh.
So man just take it easy. Kausha tu.
Sasa ulipiga kama slang fulani hivi, mtu anashindwa kama kuelewa hivi.
Sasa ndio hivyo hivyo. Irudie tena sikiliza.
Hiyo hapa sawa, hiyo hapa sikia.
Take it easy.
Okay, hiyo.
Nishazoea kufungwa, sema just take it easy.
Okay, sawa. Ah, hello.
Ushandere hapa.
Hapo nimekusoma. Kulikuwa kuna nyingine, ngoja nikuchekia hapa. Zilikuwa ziko nyingi sana. Sikiliza.
Mfuruga mambo ya watu haiko nato katu. Mpole kuhusu visu kuchenjia ngozi za watu.
Ah, no. Sikia hii. Sikia hii hapa hii. Hii nyingine hii hapa.
Masauzi sauzi da, ela hatuna. Chakula chenye chasuna, jinga.
Masauzi sauzi na.
Hiyo masauzi sauzi na.
Ni wasauzi, wasauzi na.
Ah.
Watu wa masauzi. Yaani sisi mambo yetu kwa masauzi kwa sababu sisi watoto wa Temeke wengi akili zetu ni masauzi tu. Hivyo hivyo hivyo.
Namba kusania meli na nini?
Masauzi sauzi na hapa napo msesa nyoge nya.
Ah.
Teke nya tiririka.
Oya, sio poa. Unaelewa?
Namuelewa Nature.
Sio watu fulani amezi.
Okay, sawa. Ladies and gentlemen, we got Nature live hapa na tutapitia pitia na comment zako. I hope na wewe leo utakuwa umeelewa hayo maana make au Rashid utasema ulikuwa unaelewa.
Ano, mimi sasa mimi na swali langu hapo moja. Wakati unaandika haya mashairi ulikuwa unafikiria nini before?
Nilikuwa nafikiria jinsi gani ya kuwateka raia. Kwa sababu umesikiliza nyimbo mengi tunasikilizaga labda kina ni labda kina Notorious B.I.G nani, tusijue maana zao.
Of course, yeah.
Lakini tukagundua kitu, flotation kwanza. Kwanza flotation. Alafu music kumbe nataka uteke jamii. Unaitakaje sasa? Unataka utoke kivyako vyako. Usifanane staili zako. Yaani bora mtu umpe maswali ajiulize huyu aliandika hivi alikuwa na maana gani? Ndio unapata mashabiki wengi.
Okay.
Ndio maana hata nani ndugu yangu ameniuliza swali, nimeshamuelewa. Kuna vitu fulani lazima uone kwa kifunga, kuna kifungua seme na kifunga seme.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima huwa anajua. Hapa nimeanza hivi, nitafanya hivi. Hapa na wakamataje hawa mashabiki wangu? Mashabiki wangu lazima niwape ubongo.
Kufikiria mara mbili.
Wafikirie huyu aliwezaje? Ina maana mimi hata ukinioji hapa tayari nishapata watu wengine tena.
Of course.
Umeniongeza tena.
Yeah, okay, of course.
Watajua, ai bwana kumbe ndo maana yake ndio. Ina maana mimi ushaniongeza mchele kwa kachapati kongolo.
Sema itakuwa P-Funk alikuwa anapata sana shida kukuelewa kwenye uandishi wakati wa kurekodi.
Na ndo maana tulikuwa marafiki, yani watu wawili marafiki. Tukienda debe tunaenda wote. Tukienda sisi sehemu za starehe tunaenda wote. Tukienda studio tunaenda wote. Alafu tulikuwa tuna akili hii moja. Tukipanga ya kwetu, tumepanga ya kwetu. Oya sasa hivi tuondoke. Tuanze turekodi usiku saa 7 saa 8 huko twenzetu tunakesha. Tukikesha mimi naondoka zangu alfajiri ndio naenda nyumbani kulala. Alafu anasema kabisa wewe studio tunaenda kesho, tunaenda saa fulani, utakuja saa fulani, muda fulani, muda fulani na sehemu fulani. Kuna tuchofanya hapa ananisaidia yeye. Bwana chukua mchele koka, chukua gari, njoo.